Bana, saa hii ni pre-season time, hususan mara baada ya ligi ya kandanda Tanzania bara kumalizika baada ya mtanange ule wa fainali ya FA tulishuhudia watu waking'aa sana, lakini tunataka kujua pia wachezaji wa kibongo huwa wanatunzaje vipaji vyao, wanatunzaje ule uwezo wao ambao wamekwisha kuonesha kwenye msimu uliopita na wanakuwa na malengo gani kuelekea msimu unaokuja. Bana, nipo na moja kati ya wachezaji wakubwa sana kutoka Geita Gold Mining, wachimba dhahabu hawa hapa kutoka katika mji wa Geita. Huyu sio mwingine ni Maka Edward. Bana Maka, mambo vipi?
Da, kama kama.
Harakati zinaendaje mzee wangu?
Da, Mungu anasaidia kama unavyotuona tuko vizuri.
Naona gym kama kawaida.
Gym kama kawaida.
Bana Maka, hebu kwanza nikurudishe behind kwenye msimu. Game zenu na Yanga mmekaza sana wazee wangu.
Ni kweli tumekaza kwa sababu unajua kwanza ni game nzuri kucheza kwa sababu tunaona tunacheza na watu ambao wana experience. Kwa hiyo ni sisi kujitoa na kufuata maelekezo ambayo tunapewaga, basi Mungu anakuwa anatusaidia, tunakuwa tunapambana, tunaonyesha kama vile mlivyokuwa mnaona tunapambana.
Hivi kwenye game za Simba na Yanga uwaga viongozi wanakuja na kitu tofauti, kwa maana ahadi zinakuwa nyingi, lakini pia bonus zinaongezeka.
Ni kweli ahadi zinakuwepo kama morali kwetu sisi, lakini pia sisi wenyewe wachezaji ili ufike mbali unajua lazima game kama zile ucheze vizuri au uoneshe uwezo wako wote ambao unao.
Nasikia mwanangu kulikuwa kuna clown zimewekwa pembeni ile game ya nusu ya robo finali ya Yanga.
Hamna clown. Ila ni sisi wenyewe tu kwa sababu tulikuwa tunahitaji na sisi tucheze finali au tuchukue FA. Kwa hiyo ndio maana kaona game ilikuwa ngumu kama vile, lakini ndio hivyo Mungu hakupanga hiyo yetu.
Maka Edward, bado una mkataba Geita Gold ambayo msimu ujao inaenda kucheza CAF Confederation Cup. Labda mchezaji kama wewe ambao msimu ujao unakwenda kucheza kimataifa, malengo yako ni nini? Na Maka sio mchezaji ambaye amecheza sana ligi za ndani, umewahi kutoka pia umeenda mpaka Saudi Arabia huko, alafu mwisho wa siku ndio umerudi tena Bongo. Labda malengo yako yako vipi kuelekea msimu ujao ambao Geita inakwenda kufanya mambo makubwa kwenye michezo ya kimataifa?
Kwanza kwenye michezo ya kimataifa ni mashindano makubwa. Kwa hiyo kama unavyoona ni mapumziko sasa hivi, lakini nimekuja gym. Kwa hiyo yote ni moja ya maandalizi ya msimu ujao. Umeona kiangani mashindano magumu ya CAF, sio mashindano mepesi. Kwa hiyo lazima mchezaji kama mchezaji ujiandae kabla hata kocha hajakuandaa. Kwa hiyo ni malengo yetu kufanya vizuri na malengo yangu kufanya vizuri, ndio maana nipo gym kwa ajili ya kujipanga na mashindano haya makubwa.
Bana, Geita Gold mlianza na Ndailagije mwanzoni mwa msimu mkaonekana kutokwenda vizuri sana. Labda nini ilikuwa sababu ya Geita kutokufanya vizuri chini ya Ndailagije ambao tuliamini ni kocha mwenye experience kubwa sana?
Nafikiri kupo hamna sababu, ila kwa sababu ukiangalia Ndailagije alivyokuwepo sio kama timu ilikuwa inacheza vibaya. Timu ilikuwa inacheza vizuri, lakini matokeo tukopo hatupati. Umeona, lakini sio kwamba alivyokuwa Ndailagije kwamba labda timu ilifeli au vipi, kwa sababu alikuwa kwenye mechi 4, alikuwa ka draw 2, kafungwa 2. Umeona, kwa hiyo iko bado sio mbaya. Umeona, sio mbaya kwa timu kama Geita kwa sababu ndio ilikuwa ina wachezaji wengi wachanga. Umeona, wachezaji wengi wa timu ipanda ligi kuu. Kwa hiyo nafikiri kama uongozi ungemvumilia basi nafikiri huko mbeleni timu ingekuwa inapata ushindi, kwa sababu siku ambazo zinazidi kwenda timu ikawa ina improve, wachezaji wakawa wana improve, wakawa wanazoea ligi. Kwa hiyo kuondoka kwake mapema sio kama alifeli, ila labda uongozi ulichukua jambo la haraka. Nafikiri kama angebaki pia angefanya vizuri.
Hiyo ni kwa kesi ya Geita, lakini tulishuhudia timu kama Coastal Union baada ya kutofanya vizuri na kufikia hatua kwamba ipo kwenye danger zone, huenda muda wowote saa yoyote kama ingekuwa imeendelea na performance zile iliyokuwa nayo mwanzoni ingeshuka daraja, lakini tukashuhudia baada ya kurudishwa Juma Mgunda akairudisha timu tena kwenye reli ikaenda vizuri. Halikadhalika kwa Mtibwa Sugar, baada ya kurudi kocha wao waliokuwa wamemzoea, mwisho wa siku mambo yamekwenda vizuri. Labda nini inakuwa siri ya mafanikio mara baada ya kocha wa kimataifa kutoka then mkarudishiwa kocha ambaye ni wa Kitanzania?
Mimi nafikiri ni uelewa zaidi. Umeona, uelewa na kila kocha unajua ipo tofauti katika ufundishaji au approach. Kwa hiyo inawezekana approach za makocha wa Tanzania zinakuwa rahisi sana kueleweka kuliko wanaotoka nje. Umeona? Kwa hiyo mimi nafikiri kikubwa ni hicho, kwa sababu makocha wote ni wazuri na wote wanakuwa wanaendana. Kwa hiyo kikubwa ni approach zao ndio wanasababisha kama timu iende juu au irudi chini. Inategemea na wachezaji wanavyokuelewa.
Bana, kuna maneno yanasemwa sana na wachezaji wengi wa Kitanzania, inaonekana kwamba hawapewi thamani, hawaimbwi sana kadri wanavyostahili. Tumeshuhudia kwa mwenzenu George Mpole kwamba ilionekana alikuwa anafanya mambo makubwa sana kwenye kuzifumania nyavu, lakini akawa haimbwi kama alivyokuwa anaimbwa Mayele. Labda unafikiri hili lilikuwa ni tatizo la mashabiki au ni kwamba timu ambayo mpo haina fan base kubwa?
Mimi nafikiri kikubwa ni mashabiki. Ila kwa mimi huwa kwa muono wangu George Mpole pia alikuwa anaimba kwa sababu mimi shahidi kwamba tulikuwa tunasafiri tukisimamisha gari letu tu njiani, umeona, hata mashabiki wengi wanataka muone George, unajua wanaimba George. Umeona, lakini ukija kwenye mitandao unajua Yanga ina mashabiki wengi, umeona. Kwa hiyo lazima na wao wasupport cha kwao. Umeona. Kwa hiyo ikaonekana labda Mayele kwamba ndo anazungumziwa sana, lakini still pia kuna watu pia walikuwa wana respect George na wanampenda na walikuwa wanamshangilia na walikuwa wanamuombea pia afanye vizuri kama alivyofanya. Kwa hiyo mimi nafikiri fan base ya Yanga ndio ilikuwa inasababisha ionekane Mayele kama ndo anazungumzwa peke yake. Lakini kwa upande wa pili George naye alipata support kubwa.
Bana Maka, umecheza na George vizuri sana. Ni mtu ambaye kiwanjani unamfahamu. Unaweza ukatuambia kwa nini mshikaji ameweza kuibuka top scorer?
Cha kwanza bwana, kwanza ipo serious. Kwanza ipo serious akiwa uwanjani wa hataki masiara. Nafikiri alikuwa anajua anachofanya au alikuwa anajua anachotaka kufanya katika huu msimu. Kwa hiyo nilikuwa nikimwangalia mazoezini, anapofanya mazoezi na kwenye mechi anavyocheza. Kwa hiyo nilikuwa hainipi taabu, nilikuwa naona kabisa jamaa kuna kitu anatafuta. Kwa hiyo hata alivyofunga magoli ya 17 alikuwa ana deserve kwa sababu kajitolea sana na kupambana sana.
Bana, unapata muda, wakati gani unapomwona mchezaji ambaye umecheza naye anaweza labda anahusishwa sana kuondoka kwenye timu zile kubwa ambao ni majanti wa ligi kuu?
Kwangu mimi huwa najisikia faraja kwa sababu nakuwa najua ni wakati wake, kwa sababu unajua kila kitu kina wakati. Kwa hiyo mtu anapokuwa anafanya vizuri na anapokuwa anapata nafasi kama hizo za kwenda katika zile timu kubwa, huwa najisikia faraja na ndo safari yetu moja. Kila mtu anatamani kucheza katika timu hizo. Kwa hiyo kikubwa anapomwona mwenzio anapata nafasi kama hiyo, anakupa naye changamoto ya kufanya vizuri na wewe siku mkutane au nawe usogee katika misimu inayokuja huko.
Bana, msimu ujao kama kawaida mnaingia CAF Confederation Cup. Unawaahidi nini mashabiki wa mpira wa kimataifa kwa ujumla?
Nachoahidi watu waamini. Watu waamini sisi tutafanya vizuri. Tutafanya vizuri kwa sababu nia tunayo na uwezo tunayo na tunajua umuhimu wa mashindano haya. Yanaonekana Afrika nzima. Kwa hiyo pia ni nafasi za sisi kucheza profession kwa sababu najua timu nyingi zitakuwa zinaona. Kwa hiyo ni nafasi yetu. Kwa hiyo si mashabiki nini wana Tanzania wote watu waamini na sisi hatutawaangusha.
Bana Maka, ulitoka Tanzania ukaenda Uarabuni, hatimaye umerudi tena nyumbani. Tanzania tunahitaji sana wachezaji wanaocheza nje ya Tanzania ili waweze kutupa ile experience yao wanaporudi kuitumikia timu ya taifa. Labda nini ambacho huwa kinakwamisha wachezaji kuto maintain kule tunapokuwa tumeenda nje ya bara la Afrika?
Kikubwa ambacho kinafanya tusi maintain, nafikiri tunakuwa tunakosa watu sahihi wa kutusimamia. Umeona? Kwa sababu mtu anaenda akupeleka, umeona, ukifeli unakuwa unarudi, lakini kwa wenzetu kama Afrika Magharibi inakuwa sio hivyo. Unajua wachezaji wao anaweza kampeleka huku ikafeli, kamrudisha huku. Kwa hiyo kuna sehemu tu atakliki, unajua huwezi kukosa sehemu zote. Kwa hiyo kuna sehemu utakliki, ndio maisha mpya yanapoanzia, tofauti na sisi. Unaweza ukaenda fresh lakini mambo yakibadilika basi unakuta unarudi tena nyuma. Ila hautafuti na changamoto nyingine kule kule. Umeona? Kwa hiyo ndio maana na sisi tukifeli basi tunarudi tena nyuma. Lakini tungekuwa tuna watu kweli wanatutafutia basi usingeona tunarudi.
Okay, asante sana kwa time yako mzee.
Nashukuru sana.